Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, juma la 14 mwaka B wa Kanisa, na ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024. Anayekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 7 na aya ya 11 hadi ya 13. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 32 hadi 39. Na sasa tusikilize somo la Injili. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpenzi, katika maisha yetu ya kila siku tunafanya mambo mengi, tuna majukumu mengi, tuna kazi nyingi, kila mmoja ana la kwake la kufanya. Na pengine wengine viongozi, wengine wanapaswa kuwakilisha, kufundisha, kufanya mambo mbalimbali. Lakini kaa ukijua kwamba sio kila mtu atafurahishwa na yale unayoyafanya. Sio kila mtu atafurahishwa na yale unayoyafanya. Tambua kwamba kuna watu watachukizwa, kuna watu watawashwa washwa, kuna watu watajisikia vibaya, kuna watu wataona kama kinyaa fulani, kuna watu watadharau kile unachokifanya, na hasa unapofanya jambo zuri la kumpendeza Mungu. Baadhi watachukizwa, baadhi wataumizwa, baadhi watajisikia vibaya, baadhi watalaumu, baadhi watasema mambo mengine mengi mengi tu. Alafu wengine watakupangia hata majina mbalimbali. Wanaweza wakakusema kwa namna yoyote, wakakupa majina kwa sababu ya kile unachokitoa, na pengine akimfurahisha anasema huyu fulani tu, anamwekea jina fulani. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anafanya kazi yake, alipomponya huyu ambaye ni mwenye pepo, mtu bubu lakini mwenye pepo, Mafarisayo hawakufurahi na wala hawakupendezwa na kazi aliyoifanya. Wakaanza kusema, huyu kwa nguvu za pepo mkuu Beelzebuli anatoa pepo wengine. Hawakufurahishwa, hawakupenda, hawakupokea kile alichokuwa anakifanya. Ndugu yangu, unapoona haya yote yanatendeka katika maisha yako, usiogope, usihofu. Ukweli utabaki kuwa ukweli, wala usichukizwe kama wao wanavyochukizwa na kile unachokifanya. Hata wakikupangia majina, jina lako litabaki lile lile. Hata wakikupa maneno fulani fulani, wewe utabaki yule yule. Hata wakikudharau, heshima yako itabaki ile ile mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiogope, tulia, fanya kazi yako sawasawa, na wala usihamanike, wala usipoteze kichwa. Duniani leo, ndugu zangu, kuna mambo mengi yanayotokea. Wakristo wetu wengi Na hata watu wengine wengi katika ulimwengu wa leo inaonekana tumechoka choka, wamechoka. Na hata hapa inaonekana kwamba alipowaona mkutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Wengi tumechoka, tumechoshwa na mambo mengi kikweli kweli. Wengine tumechoshwa na ulimwengu, itikadi za ulimwengu zinavyokuja, linakuja hili, linakuja hili, hatujakaa sawa, limekuja hili, alafu tunajikuta tumechoshwa na ulimwengu, tumechoshwa na ulimwengu. Yaani hatuna utulivu, akili zimechoka, mioyo imechoka, hatujui tunakoelekea. Utandawazi unatuchosha. Kuna jamii zimeshachoshwa na utandawazi, mambo yamekuwa mengi, vurugu nyingi huko kwenye utandawazi, kwenye mitandao ya kijamii inatuvuruga kila mahala. Tumechoka. Wengine wamechoshwa na haya mambo yanayojitokeza, LGBTQ na mengineyo, yanatuchosha, yanachosha watu kikweli kweli. Wengine wamechoshwa na siasa mbovu za nchi mbalimbali, wamechoshwa na siasa mbovu na hawaelewi nini wafanye. Wengine wamechoshwa na uongozi mbovu, wamechoka. Inategemea mahala ulipo, pengine hata viongozi wako wamekuchosha kwa sababu hakuna uongozi uliosimama. Wengi tumechoka. Alafu wengine tumechoshwa na hali ya kiuchumi ngumu, haieleweki. Wachache wana fedha, wachache wanafanikiwa, wachache wanakula maisha vizuri, wengine wanaliwa na maisha. Kwa hiyo unakuta watu wamechoka, wamechoka. Lakini Yesu anatuonea huruma bado. Usiogope, Yesu yuko hata pale ulipochoka. Yesu yuko hata pale unapojiona mambo hayaendi. Yesu yupo hata pale unapoona umekandamizwa. Yesu yupo hata pale unapoona mambo hayaendi vizuri, lakini yeye yupo. Lakini si kuchoka tu, anasema wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Wametawanyika. Na watu leo wanataka uhuru, wanadai uhuru, tena uhuru wenyewe ni kama uhuru binafsi, uhuru bandia. Na hiyo inafanya mtu atawanyikie popote anapotaka kutawanyika. Yaani watu hawakaliki na hawatawaliki kirahisi. Sio rahisi kuwaongoza kwa sababu kila mmoja anawaza vyake. Tumetawanyika akilini, tumetawanyika moyoni, tumetawanyika kimaisha. Kila mmoja anataka aende maisha yake anayoyataka. Na hapa ukishaanza kutawanyika namna hii, kinachofuata ni nini? Ni kutangatanga. Ni kutangatanga. Unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, ukisikia huku unaenda, unazunguka kila mahala. Tunabaki kuwa watu tunaotangatanga kila mara na kila wakati. Hatutulii, hatukaliki, hatukaliki, tunabaki tunahangaika. Na hili linatufanya watu wahangaike, hasa katika imani. Kwa mfano sasa hivi, hasa katika imani, watu wanatangatanga, wanaenda, una mtu anavuruga makanisa yote kwa sababu sijui hapati kile anachokitaka. Yaani anaona hajatulia. Hiki kimekuwa kilio cha makanisa mengi sasa hivi, ila watu wamebaki wanahangaika tu, wanatawanyika, wanatangatanga kwenda huku na huko. Yafaa kutulia. Tulia pale ulipo. Tunaambiwa mti unastawi kwenye kitalu chake pale ulipopandwa. Tulia hapo ulipo, ndio mahala sahihi. Yesu yupo hapo hapo ulipo. Yesu anakuonea huruma hapo hapo ulipo. Na Yesu anataka kukusaidia hapo hapo ulipo, kama alivyowasaidia hawa na kuwatafutia wafanyakazi. Anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tumwombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Watendakazi wapo, wasikilizeni, kaeni nao, fuateni wanachowaambia. Na sisi watendakazi vile vile tuwasaidie watu wapate chakula wanachokihitaji. Tuwape majibu ya maswali yao, tuwape mafundisho yanayoweza kuwasaidia na kuwaimarisha. Yesu anatupenda sana wote. Yesu anataka tukae kundi moja katika utulivu. Yesu anataka atuongoze tukiwa katika furaha na katika amani. Ninawaombea amani, utulivu na umoja. Mungu awabariki.